Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi, muttafaqun alayh. Hadithi hii amepokea Aisha binti Abi Bakar ummi almu'minin, Allah muiradhi, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani ziwe juu yake, yujibuhu tayammunu, akipendezwa na kuliani, fi tanaulihi, katika kuvaa kwake viatu, watarajulihi, na kutana nywele zake, watuhurihi, na katika kujitoharisha kwake, wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote. Alikuwa akipendezwa na kuliani, kuumeni. Tumeelewana, kufanya kitu kwa kulia kulia, vyote katika vitu ambavyo ni mustahsanat, vitu vizuri, ilikuwa akipendezwa sana na kuumeni na kulia, upande wake wa kulia. Kwa hiyo Aisha yeye alishuhudia mengi haya kwa sababu yuko na mtume pamoja, ni mkewe, alikuwa akiyashuhudia mengi hayo. Tumeelewana? Ndio maana akayaorodhesha baadhi ya mambo alikuwa akiyashuhudia kama mke pale ndani kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maswahaba wengine ilikuwa ni nadra kuyaona ya kujitana, ya kujitaharisha, lakini Aisha ameyaona mengi kwa sababu ni mumewe, alikuwa akiona namna akiyafanya hayo. Kwa hiyo anasema Aisha, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yujibuhu tayammunu, akipendezwa yeye na upande wa kuliani, fi tanaulihi, katika kuvaa kwake viatu. Maana yake ikiwa amevua viatu anataka avae, anaanza kuvaa cha mkono gani, cha upande gani? Upande wa kulia, anavaa cha kulia. Tumeelewana eh? Watarajulihi, na anapotana na kutana kwake nywele, anapotana nywele Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaanza upande gani wa kichwa chake? Upande wa kulia. Anatana upande wa kulia kwanza, alafu ndo anakuja upande wa nini, alafu anachanganya. Watuhurihi, na katika kutoharika kwake, maana yake akioga, akitia udhu. Akitia udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kuosha mkono wa kulia, vile vile anaanza kuosha mguu wa kulia. Lakini hata akioga josho Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika sunna, yeye ilikuwa akitia udhu kwanza, anatia udhu kabla ya kuoga. Baada ya kuwa ameshajisafisha sehemu zake zile zilizochafuka, anatia udhu. Tutakuja ona katika babu al-ghusli namna gani Mtume alikuwa akioga josho, ambayo itakuwa ni mafunzo nasi kwetu sisi. Alikuwa akijisafisha alafu anatia udhu kama anakwenda swali. Baada ya hapo akianza kuoga, anaanza kujimwagia maji upande wa gani? Upande wa kuliani. Wote anajimwagia maji upande wa kuliani, alafu ndipo anajimwagia upande wa kushoto, alafu ndipo anaeneza maji mwili mzima. Ndiyo maana mke wake akasema, kana yujibuhu tayammunu fi tanaulihi wa tarajulihi wa tuhurihi, kujitaharisha kwake, wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kuanza upande wa kuliani. Anapotaka kutoka nyumbani kwake anatanguliza mguu wa kulia. Anapotaka kuvaa suruali anatanguliza mguu wa kulia. Anapotoa anatoa kwa mkono wa kulia. Anapopokea anapokea kwa mkono wa kulia. Wa fi sha'nihi kullihi, kwenye mambo yake yote, isipokuwa yale mambo ya kadhar, mambo katika mambo ya machafu, Yeye ndio alikuwa akifanya kwa mkono wa kushoto. Mfano kupenga nini kamasi, Mtume alikuwa akitumia mkono wa kushoto. Kustanji anapokwenda haja, Mtume alikuwa akistanji kwa mkono wa kushoto, kama tutakavyoona yote yako ambayo yamekuja fanywa istithnai katika hadithi hii. Lakini katika mustahsanati zote, mambo mazuri yale yenye kuvutia yote, Mtume alikuwa anayafanya kwa kulia kulia. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tujifunzeni na sisi mambo kama haya, tupende sana kutanguliza upande wa kulia katika mambo yetu, isipokuwa katika zile sehemu ambazo zimekuja takhsisi za kufanya kwa upande wa kushoto au mkono wa kushoto. Ibaratu wa fi sha'nihi kullihi, ibara hii iliyomalizia hadithi hii kwamba wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote, baada ma sabaka min babi ta'mimi baada takhsisi, baada ya kutangulia katika mlango wa kuleta umuma baada ya kufanya takhsisi. Illa anna hadha at-ta'mim makhsusu bidukhuli al-khala, isipokuwa huu mjumuiko umefanywa takhsisi katika zile sehemu kama kuingia chooni, mtu ataingia kwa mguu wa kushoto, wal khuruji min almasjidi, kutoka msikitini mtu atatanguliza mguu wa kushoto, wa nahwihima, na mifano hiyo. Fa innahu yabda'u fiha bil yasari, Mtume alikuwa akitanguliza miguu ya kushoto anapotoka msikitini, anapoingia chooni. Msikitini ukiingia utatanguliza mguu wa kulia, lakini utakapotoka utatanguliza mguu wa kushoto, kama ambavyo tutakujaona kwenye hadithi mbeleni huko. Chooni tunatanguliza mguu wa kushoto. Kwa nini? Kwa nini tunatanguliza mguu wa kushoto? Sababu ni sehemu ambazo ni madhannatu shayatin wal aqdar, sehemu chafu ambayo kuna mashaitani. Kwa hiyo kufanya jambo la kulia ni kufanya kitu ambacho kinapendezesha na kinakuvutia, lakini chooni hakuna mapendezesho ya mtu. Ni sehemu ambayo mtu anaenda kwa sababu ya dharura, lakini sio sehemu safi, sio sehemu nzuri. Tunafaidikaje na hadithi hii? Awalan, annahu yustahabbu albad'i bishiqqi al-ayman, ni sunna kutanguliza upande wa kulia, minar ra'si, katika kichwa, fi tarajuli, katika kutana, wal halqi, na kunyoa. Si kutana tu, hata kwenye kunyoa pia ni sunna mtu kuanza kunyoa upande wa kulia. Thaniyan, wa yustahabbu al-aklu wash-shurb bil yadi al-yumna kadhalika, ni sunna kula na kunywa kupitia mkono wa kulia vile vile. Thalithan, wa taqdimu al-yumna ala al-yusra fi al-wudhu wal-ghusl, kutanguliza upande wa kulia zaidi ya kushoto katika udhu na kuoga. Rabian, wa yustahabbu al-badi bil-yumna fi kulli ma kana min babi takrim, ni sunna kutanguliza upande wa kulia katika kila jambo ambalo lina takrim, linakuwa ni jambo zuri. Kila katika jambo zuri wewe tanguliza upande wa kulia. Tumeelewana eh? Hii ni katika sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha.